Show yangu ya kwanza kweli ya kwanza wakati natoka kimziki kwenye nje ya mkoa nilifanya kwanza ilikuwa Mtwara. Ilikuwa niko mimi na Ali tulifanya Mtwara. Ilienda vizuri. Najua ndio mwanzo mwanzo, of course sasa hivi tumekuwa wakubwa sana, shows zinajaa sana kuliko pengine before. Lakini ilikuwa ni experience nzuri sana, tulifanya show pale. Mimi ndio maana Mtwara napaonaga nyumbani, pakanibariki show ya kwanza. Baada ya hapo wakati tunaanza media pia tamasha letu kwanza Wasafi Festival tulifanya Mtwara kwa sold out ya ajabu. Wakati tunaanza kufanya lebo pia msanii wa kwanza tumemtoa kutoka Mtwara, na wote mnaona mazuri na makubwa anayofanya. Kwa sisi Mtwara ni nyumbani kwetu. Na nitafurahi sana. Maana sasa ukiangalia pale sasa hivi sisi kama kwenye lebo yetu hatuna mtu kutoka kusini, tuna Mboso ambaye kwao Kibiti. Tunapoenda Mtwara tutafurahi sana tukute talent zingine. Kwa sababu kama tuweza kupata mtu kama Harmonize kule, hatukosi kupata Harmonize mwingine au pengine kama yeye au chini, tutapata wasanii kule. Kwa nitafurahi sana ninapoenda Mtwara nikapata msanii wa kumsaini, tukatambulisha, tukawa tuna mwakilishi mwingine pia kutoka Mtwara. Na tukampusha akafika naye sehemu fulani, akashika na watu wengine kama kaka zake alivyofanya. Tutafarijika sana. Na tulizungumza mwanzo, sisi kama Wasafi Festival tunapenda tushirikiane na kila mtu. Kila mtu. Wasafi Festival, watu wasihusishe mambo ya muziki na mambo ya media. Ndio maana hapa mimi nipo kama mkurugenzi. Yani sisi tunatamani tukutane na watu wote. Tulikuwa tunazungumza na ndugu yangu ABDUKIBA, tuna pengine kabla festival kuanza inawezekana ikatoka nyimbo ya ABDUKIBA amenishikisha.
Wow.
ABDUKIBA amenishikisha, inawezekana ikatoka kabla festival, katikati ya festival. Na naamini miongoni mwa watu ambao tutakuwa naye kwenye festival pia ABDUKIBA. Umeona, na ikimpendeza pia kaka yake, yani tutapenda tuwe naye. Unajua yani ibaki huku vitu vingi, lakini huku shughuli ziendelee. Ndio wa Nigeria wanafanya hivyo. Kwa sisi tutafarijika sana tukiwa naye, tukafanya shughuli pamoja pale. Kwa sisi tunataka tuwashirikishe kila mtu. Sasa hapo kuwepo na ratiba. Kiba sio msanii mdogo, msanii mkubwa nchini. Inawezekana akawa uko busy na show zake mwenyewe. Akitupa fursa hata show moja tutashukuru. Watu watafurahi kuona bwana kuna show moja niko mimi na yeye na nini, unajua ile. Itakuwa safi sana. Au bwana. Ndio.
Na wasanii wenyeji.
Mtu kama Konde au vipi bwana? Yani unajua lazima tutumie akili kwenye vitu tunavyovifanya. Kuna wakati wa kufanya comedy, alafu kuna wakati sasa lazima tufanye vitu vya kinchi. Na tamasha limekaa kinchi, na at the end of the day sisi ni Watanzania. Yani mambo ndio maana wakati mwingine unaweza kumkuta huko Bwana Ahmed Ally yupo na Manara wanazungumza wanafanya nini. Yaani vitu vya kazi baki kazi, vitu vya yani tusifanye vitu vikawa personal. Tushirikiane kwenye mambo tofauti tofauti. Ndio Tanzania uko hivyo. Ndio maana ya muziki. Ndio wenzetu pia wa pop wanafanya vitu kama hivyo. Tusichukulie vitu personal, utakuwa ushamba tunafanya. Yeah.
Sawa, la pili nikimaliza, kuna jamaa alikuuliza comment yako kuhusiana na mechi ya jana ya Simba jana na ukapongeza. Lakini nakumbuka hatukuona msanii kutoka WCB. Wewe kama bosi wa WCB, hiyo imekaaje? Kwa sababu Zuchu aliandika, alionyesha kwamba alitamani na kama angepewa chansi angefanya balaa kuliko kwenye show ambayo alifanya nyuma. Kutokuwepo wasanii vipi? Ni kibiashara ilishindwa ama kwa sababu Diamond kaenda Simba, kaenda Yanga, basi wote wamehamia Yanga?
Hapa kwanza nitakwambia ukweli. Wasafi wengi Simba. Pale ofisini pale kuna watu wa Simba na kuna watu wa Yanga. Lakini unajua kwa sababu sisi tushaingia pale kwa kuna Simba, kwa kuna Mbosso Simba, Zuchu mwenyewe nadhani Simba, So watu wengi pale Fumbwe Simba lialia, security wangu wenyewe Onesmo Simba lialia, Kimu ndo sisemi. Unaelewa? Na alikuwa anatakiwa Mbosso pia kuperform, lakini nadhani tu mambo ya ku negotiation na nini. Kwa hiyo mambo ya mipira ni vitu tunafanya tu kwa furahi, sio vitu eti personal, eti mimi kisa niko Simba au mimi niko Yanga mwingine asa hapana, hapana. Hiyo ni vitu vya mtu, na sisi hatuzuii hivyo vitu kwa sababu mwisho wa siku ni it's for fun. Yani tusichukulie vitu serious. Kwa makini. Kwa hiyo hakuna mtu yote ambaye alizuiwa, hakuna mtu yote ambaye alikatazwa, hapana. Na nafikiri walikuwa wako kwenye mazungumzo na Mbosso walikuwa wanatakiwa kuperform. Hata nilipoona Ngamia nikasema siku nyingine alikuwa anaingia na Ahmed kwenye Ngamia ile. Najua vile. Na ndio maana hata mimi ilikuwa imewekwa nyimbo ya Mbosso. So Wasafi kuna watu wengine wako Simba, kuna watu wengine wako Yanga. Hiyo sio kweli kabisa. Lakini mimi kwa sasa hivi niko Yanga, sio muongo. Ni kweli kabisa.
Yanga na Simba.
Hasa Simba si jina. Simba jina mnyama. Nikisema Simba namaanisha mnyama.
Umesikia huo wimbo wa mnyama wa Alikiba, lakini mle ndani akasema sio mnyama.
Mzuri. Wimbo wake mzuri mashallah. Naupenda kiukweli. Tumpongeze kwenye hilo.
Uliona ina chembe chembe ya madongo yote kwako?
Sasa unajua ilivyo, sisi watani wa jadi. Kwa hiyo vitu hivyo ni vya kawaida. Navyosikia bwana Diamond kamuimba vitu Ali au Ali kamuimba Diamond, ndio utani wa jadi wenyewe, ndio kunogesha sanaa hiyo. Lakini wimbo mzuri mimi niliupenda sana.